Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. DC Mwijaku amejikuta anashambuliwa sana na mashabiki wa WCB baada ya kuposti picha ya Diamond pamoja na picha ya TOMMY FLAVOUR. Si mara ya kwanza Mwijaku huwa anapenda sana kumlinganisha Diamond na wasanii wale wasanii ambao ni wa kawaida sana, ni wasanii wazuri lakini ni wa kawaida sana. Kwa mfano anaweza akachukua Diamond na Timbulo, au akachukua Diamond na wasanii wale wa zamani ambao walikuwa wanaimba vizuri, lakini sasa hivi hatuwasikii tena kwenye muziki. Kawaida yake sana. Sasa leo hii bana ameamua kuja akamzungumzia Diamond pamoja na msanii TOMMY FLAVOUR, msanii kutoka Kings Music kwa ALIKIBA, akijaribu kumlinganisha. Tunafahamu pia TOMMY FLAVOUR ameachia ngoma akiwa na Marioo na ngoma ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri, lakini sasa watu wamemwambia kwamba Mwijaku sawa, kina TOMMY FLAVOUR wanajua kuimba, kina ALIKIBA wanajua kuimba, kina Marioo wanajua kuimba, lakini unapofikia hatua unaweza kumlinganisha TOMMY FLAVOUR pamoja na Diamond Platnumz, unakuwa unakosea sana, kwa sababu Diamond sio level za hawa watu, kashatoka kwenye hizo level, yeye ni level za juu sana. Yaani ni sawa unamvunjia heshima kabisa. Na Baba Levo alishasema kwamba mwaka huu atampeleka Mwijaku mahakamani kwa sababu ya ujinga wake ambao anakuwa anaufanya. Kuwa anamlinganisha Diamond, anamtukana Diamond na watu ambao hata hawastahili kabisa kulinganishwa na Diamond. Diamond ni habari nyingine, lakini yeye Mwijaku anakuwa anatumia nafasi hii kuweza kuwalinganisha kitu na wasanii ambao hata Diamond hata robo hawamfikii. Sasa Mwijaku ameposti picha ya TOMMY FLAVOUR pamoja na Diamond na kusema kwamba nani anajua kubembeleza na nani katoa hit song. Nenda YouTube kasikilize, kisha uje hapa utoe komenti yako. Kati ya Mwambino na TOMMY FLAVOUR nani anajua mziki? Nani anajua mziki kati ya hawa wawili? TOMMY FLAVOUR lakini vile vile TOMMY FLAVOUR lakini vile vile Diamond Platnumz. Nani anajua mziki zaidi? Huyu akaja kusema kwamba tuache ushabiki, nani mkali? Nasoma comment zenu. Wanasema kwamba ila Mwijaku bila Diamond huna lolote, yani kichwa chako kipo juu juu tu. Wanasema unashindanisha star wa Afrika na TOMMY FLAVOUR. Hebu acha basi ujinga. Hebu kuweni na heshima, tuweni na heshima na huyu msanii wetu Diamond, tumheshimu, naye pia atatuheshimu. Wanasema Tommy, huyu mtoto hamna wa kufananisha naye Tanzania hii. Wanasema sijawahi kuamini kama Mwijaku anamchukia Diamond, ila anazidi kumpa promo. Ndio njia pekee ambayo huwa anafanya kupromote mziki wa Diamond, ila sidhani kama anamchukia kama watu wengi wanavyofikiria. Sidhani kama anamchukia. Wasema the problem with you is don't you argue with the fact all Tanzanian artists would give their rights eyes to be on Diamond position. Wasema Mwijaku, huna akili wewe, usimfananishe Diamond na watu wa ajabu. Mbwa wewe, WCB for life. Sasa kama wewe mpumbafu, tushakuzoea. Sijui kwa nini wanakufa viongozi wakubwa wenye roho nzuri, unabaki wewe mpumbafu. I say basi tu. Sema siwezi kutoa comment hapa kwa kweli, ila TOMMY FLAVOUR ni mkali kuliko Diamond Platnumz. Ukiangalia yule jamaa anajiita ni Konde Gang. Wasema neno kutoa tu linakushinda, unaandika wa kunyoa, wewe una akili. Wasema wewe kizee, tuachie icon wetu Mondi, base na maisha yako, achana kabisa kumlinganisha Diamond na wasanii wa kipumbafu. Sasa mbona Aslay unamkunjia kipindi ndo kipindi Aslay anatoa nyimbo kali ulihamia kwa Aslay, sasa hivi umeshamkunjia wala hatuoni ukimwongelea kabisa. Wasema Mwambino ni nani? Wasema sawa, ngoja nitoe comment yangu na mimi. Mondi hakuna kufanana naye kati ya wasanii wako wote ambao nawapenda wote. Wasema nimeenda YouTube nimesaka Mwambino nimekosa. Nimerudi tena nataka uniambie Mwambino ndo nani? Wasema kwamba wewe basi ni mpumbafu. Tommy is the hot. Eti una degree mbili, degree za kijinga, si ndio? Mwambino tena kwa herufi kubwa Mwambino. Wasema Mwijaku sasa hivi sio Harmonize tena, amekuwa TOMMY FLAVOUR. Mtambadilisha sana. Diamond anashindanishwa na kila msanii, leo na huyu, kesho na huyu. Yaani kifupi ni kwamba mnahangaika sana. Wasema achana na kuja Insta huku huku YouTube tunaangalia views, maana YouTube haipandishi mtu ila ina uwezo wake pia. Wasema kama huyo wasema kwamba mimi ni shabiki wa Simba ila kwa uandishi na voice TOMMY FLAVOUR ni habari nyingine tena, ni habari ya mjini. Yule mwamba anajua sana. Wasema Mwijaku kitu kimoja unavaa ujue Diamond ni African star. I think Tommy hata TZ hata hajulikani, hata kwenye top 30 hayumo kabisa. Kwanza unaweza kwenda sehemu nyingine hata hawamjui TOMMY FLAVOUR. Wasema nakwambia Simba ni Simba bro, wacha kumtafutia views kwa kutumia Diamond Platnumz. Tuko team Simba na hatuendi kuangalia hiyo video yake. Wasema kwamba usiangalie video zangu, okay. Wasema kwamba pumbafu wewe. Wanasema kwamba Mwijaku vaa sketi, huna shukrani wewe, unasaidiwa, unalipwa mshahara na mwanaume lakini bado unamwongelea vibaya. Kikweli ningekuwa ni mimi ningekuzuilia mshahara wako hata miezi miwili nisikulipe, uone maisha yatakavyokuwa magumu kwako. Wasema nakubali sana TOMMY FLAVOUR, ila kwenye huu wimbo hamna alichokiimba, beat tu ndo limekolea. Wasema huyo TOMMY FLAVOUR ndo mziki, ndo fundi wa mziki, fundi wa melody. Wasema kwamba na wewe ueleweki, mpumbafu, mara Mondi, ALIKIBA, Mario. Wasema kwamba huyo TOMMY FLAVOUR ndo nani? Mimi hapa namjua Mondi tu. TOMMY FLAVOUR ndo nimemsikia kwa mara ya kwanza. Kwani ni msanii anaimba nyimbo gani? Za Injili au? Wasema kwamba ndugu zangu, naombeni sana, ni mwaka mpya huu na mambo ni mengi mno. Karibuni sana kwenye bidhaa nzuri, okay. Wanasema kwamba pumbafu, usituharibie brand, toka nchi ipate uhuru hakuna msanii kama Diamond. Mjinga mkubwa wewe. Wanasema kwamba mwanaume mwenye makalio makubwa bongo nzima ni Mwijaku, hafu hana akili. Msifananishe Diamond na vitu vya kipuzi wewe. Hata kama uchawa inabidi uwe na akili, kuwa na akili za kujiongeza. Mjinga mkubwa wewe. DC sio Mwijaku, maisha yako unajua mwenyewe. Yaani Simba atabaki kuwa Simba na hakuna msanii mwingine hapa Tanzania, hata tukisema tu walinganishe wote, atakayekuja kumfikia Diamond hata siku moja. Tukukatae tukubali, lazima ukweli ubaki pale pale. Lazima ukweli ubaki pale pale kwamba Diamond Platnumz hakuna wa kufanana naye, Simba hakuna wa kulingana naye. Ni habari nyingine kabisa. Bwana, mambo ni moto, mambo ni hatari. Basi kwa Mwijaku, wewe kalia kazi yako tu mambo ni moto, watu wanatukana matusi kweli kweli. Mambo ni hatari. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini ya step channel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha neno kwa subscribe, baada ya kila makingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. So kila tunapopostia basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye na Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye tena kwa info zaidi.